Hapa niliposimama ndipo eneo ambalo wananchi wa maeneo mbalimbali wanaanzia usafiri wao kwa kupanda boti, na hii ni kwa ajili ya kuweza kufika kwa ajili ya kupata huduma muhimu ng'ambo ya pili kule, na hii ni baada ya maeneo mengi ikiwa ni pamoja na madaraja kuzingirwa na maji. Kwa hivyo usafiri wao mkubwa kwa sasa umekuwa ni boti. Hizi zinawasaidia ili waweze kupata huduma muhimu katika ng'ambo hiyo ya pili, ambapo ndipo kuna masoko, ndipo kuna shule za sekondari na primary. Kwa hivyo wanaanzia hapa kwa ajili ya kuweza kupanda boti hizo ili waweze kufika. Ungana nami ndiko ninakoelekea kwa ajili ya kukuonyesha maeneo mengine zaidi namna ambavyo yameathirika na maji kwenye eneo hili la Rufiji. Hii ndiyo hali halisi ya nyumba zinavyoonekana katika wilaya hii ya Rufiji mkoani Pwani, na hii ni baada ya mafuriko ambayo yametokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa haraka haraka ukiangalia unaweza ukadhani kwamba bahari ya Hindi imehamia eneo hili. La asha, ni eneo la Rufiji ambalo biashara zilikuwa zinafanyika kama kawaida kwenye maeneo mengine ambayo ni makavu. Na kama unavyoniona kwa sasa, nipo kwenye boti ambalo linashusha na kusafirisha watu kutoka eneo moja kwenda lingine ili kuweza kupata huduma muhimu ikiwa ni pamoja na shule pamoja na masoko, kwa sababu soko kuu liko ng'ambo ya pili. Hivyo wakazi wa maeneo haya ni lazima kupanda boti ili waweze kupata huduma hizi.
Biashara haifanyiki kabisa kabisa. Yaani kwa kutwa mzima kwa kipindi hiki naweza kufanya biashara sana sana labda ya shilingi 6,000, 7,000 hadi 10 siku ikitokea bahati. Maana tunaowauzia ni wa kazi tu hapa hapa. Biashara hii mara nyingi sana huwa tunawauzia wageni kutoka sehemu tofauti tofauti. Wale wateja sasa hivi hatuwapati kabisa, hawaji.
Umeme ni changamoto vile vile, umeme umekatika, nguzo zote zimezolewa na maji, zimeelea majini, kwa hiyo hata katika kivusho nayo tunapata shida zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali watusaidie changamoto ya usafiri, ipatikane vivuko vyenye uhakika moja kwa moja.
Ni changamoto ambayo imegeuka kuwa fursa kwa wengine.
Baada ya kuja maji, tukaamua kutafuta mbinu nyingine mbadala ya kunufaika nayo. Tukagundua mbinu nyingine ni kutengeneza maboti. Tukaenda tukanunua maboti. Kikweli maboti yanafanya kazi, huwa joto kidogo tunapata riziki, tunakuwa na watoto wetu.
Meja Edward Gowele ni mkuu wa wilaya ya Rufiji ambaye anaweka bayana tathmini ya hali ilivyo hadi sasa.
Hii wilaya ina kata 13. Kati ya kata 13, kata 12 ndio zimeathirika. Lakini tumeshaanza kufanya tathmini na tumefika kwenye hatua ya mwisho kumalizia. Lakini mpaka sasa tumeweza kutambua nyumba zaidi ya 625 ambazo zimeathirika na haya maji kama mlivyoona baada ya kupita site. Lakini tuna kaya 23,370 ambazo zote zimepata changamoto hiyo, ambazo zina jumla ya watu 89,100. Hao wote wameweza kupata changamoto ya mafuriko. Lakini katika kata hizo 12 unaweza kaona kata mbili ndio zimeathirika zaidi, kata ya Muhoro na kata ya Chumbi. Hizo kata zingine zimeathirika zaidi kwenye maeneo ya mashamba, lakini na vibanda vile vya mashambani. Lakini haya makazi ambayo nimezungumzia mengi yako maeneo ya bondeni huku chini kwenye hizo kata mbili. Nini ambacho tumefanya mpaka sasa? Serikali imeshafanya hatua kubwa sana ya kuhakikisha kwamba inarudisha hali ya wananchi kwenye mazingira yake kama ya awali.
Aidha, taasisi na mashirika mbalimbali yameendelea kutoa misaada ya vitu mbalimbali ikiwa ni pamoja na vyakula, dawa za binadamu ili kuwezesha kuepusha changamoto nyingine ambazo zinaweza kujitokeza. Upendo Michael, Azam News, Pwani.